Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania, nikukaribisha tena katika chaneli yako nzuri kabisa ya BMTV Tanzania. Naam, leo nipo na wanaumoja wa waimbaji wa Injili Tanzania UWAMITA, ambao leo hii wameweza kuwatembelea wazee wenye uhitaji wanaoishi kijiji cha wazee Nungwi Kigamboni ili kuwapa msaada. Na jina langu mimi naitwa Alatopela Sahwi, ungana na mimi twende pamoja ili kujua nini kilichojiri katika hii siku ya leo.
Kwa ajili ya siku njema ya leo. Hakika leo ni siku njema sana, tuna furaha sana kwa siku ya leo kufika mahali hapa. Tuliopo mbele yenu ni waimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania, na sisi tupo ni umoja wa waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, inaitwa UWAMITA. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yes, tuko hapa kwa ajili ya kushare vitu.
Zoezi letu. Amen. Tusimame. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe. Wewe ni Mungu wetu, Baba, ni Mungu unayeweza. Oh, imba wewe. Haleluya Baba, Mungu wetu Baba, Baba unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Baba, unaweza, Baba, Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Imba wewe, wewe Baba, Mungu wetu Baba, haleluya. Oh, imba wewe, wewe Baba, tuko hapa Baba, Baba, imba unaweza, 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 haleluya. Oh Baba unaweza, Baba, hey, unaweza Baba, Baba unatosha, unatosha Baba, tuko mahali hapa Jehova, haleluya. E Baba unatosha, Jehova Shama, unatosha, haleluya, unatosha Baba, unaweza, haleluya, hey, yeah. Unaweza Bwana, haleluya. Baba yetu na Mungu wetu, hakika Mungu unaweza, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakuinua, tunakutukuza, maana unastahili kupewa sifa, unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kuheshimiwa, unastahili kuhimidiwa, mfalme wa amani. Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayetosha, wewe ni Mungu unayesikia, wewe ni Mungu unayejibu. Katika jina la Yesu Kristo, tuko mahali hapa kwa ajili yako Jehova. Asante maana Mungu umetuwezesha, tumeweza kufika Kigamboni, mfalme wa amani, kwa ajili ya kuona wazee wetu, mfalme wa mbinguni. Baba, tunakushukuru na kukutukuza kwa ajili ya umoja huo wa UWAMITA ambao Mungu tumeamua kufika mahali hapa kwa ajili ya kukutukuza na kukuinua, na waimbaji wote wa nyimbo za Injili Tanzania nzima ambao wamejitokeza kufika mahali hapa kwa ajili ya kuwaona wazee. Jehova Mungu wetu wa Israeli uishie milele. Tuko mahali hapa kwa utukufu wako mfalme wa amani. Tunakabidhi kila hatua mikononi mwako mfalme wa amani, ukatusaidie mfalme wa amani. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kuwasaidia, kuwafariji wazee, kwa ajili ya kuwaombea, kwa ajili ya kuwatembelea Jehova, kwa ajili ya kuzungumza nao, kwa ajili ya kucheza nao. Baba, tunaomba ukatuongoze katika kila jambo ambalo tunaifanya mahali hapa Baba, ni kwa utukufu wa jina lako mfalme wa amani. Katika jina la Yesu tunakwenda kinyume na kila nguvu za giza, hazina nafasi mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Kila roho za uharibifu, kila nguvu za giza, kila roho za visasi, katika jina la Yesu Kristo hai. Bali Mungu, tunaomba uwepo wako na nguvu zako ukawepo nasi mahali hapa mfalme wa amani.
Tunapoanza Mungu mpaka tutakapomaliza, utukufu wako Mungu ukawe juu yetu, mfalme wa amani. Haleluya.
Bwana apewe sifa. Tukae, tukae ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wetu, ndugu zangu waimbaji, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana waandishi wa habari kwa kuwepo. Mungu awabariki sana. Bwana apewe sifa. Sisi kila jambo tunalolifanya tunamtanguliza Mungu, kwa sababu Mungu ametupa maagizo haya yote tunayoyafanya. Hakuna tunalolifanya ambalo halipo ndani ya maandiko. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ndio maana Mungu amesema farijianeni kwa nyimbo za tenzi na zaburi. Bwana apewe sifa. Mungu yuko pamoja nasi, Mungu yuko mahali hapa. Kabla hatujaendelea, sijazungumza mengi, naomba ni watambulishe kidogo, alafu tuingie kwenye sekta nyingine. Bwana apewe sifa. Wazee wetu na wenyeji wetu waliopo mbele hapa wote ni waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Na huu ni umoja wa waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Bwana apewe sifa. Tumekuja kwa ajili ya kuwasalimia, tumekuja kwa ajili ya kuwaona, tumekuja kwa ajili ya kufurahi na nyinyi, tumekuja kwa ajili ya kucheka na nyinyi, tumekuja kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi, tumekuja kwa ajili ya mambo mengi pamoja na nyinyi. Bwana apewe sifa. Mioyo yetu imefurahi kabla hatujafika mahali hapa. Mioyo yetu ilifurahi toka siku ya kwanza tulipokubaliana kwamba tuje kuwaona wazee wetu. Bwana apewe sifa. Maana sisi saizi ni vijana, lakini kuna siku zinakuja za usoni tutakuwa wazee. So acha tupande kilicho chema machoni pa Mungu, kwa sababu kadri vile upandavyo ndivyo utakavyovuna. Bwana apewe sifa. Wazee wetu hawa wote mnaowaona hapa ni vijana, ni waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Kwa niaba yao wamefurahi na wako happy hapa saizi kuwepo mbele yenu. Kuna kidogo ambacho tumekuja nacho.
Kikubwa.
Watumishi wa Mungu hapa wamejichanga na wengine hawako mahali hapa, wamejichanga, wamevinunua. Tunaomba kwa mioyo yenu ya upendo muvipokee kutoka kwetu.
Kikubwa iko.
Na wakati nazungumza, naomba katibu na Mbasha msaidie, Gazuko mratibu msaidie ili vitu vianze kusogea. Bwana apewe sifa.
Wengine hapa.
Wazee wetu na wenyeji wetu, katika vitu ambavyo Bwana amezungumza na sisi tuvilete, ni hivi hapa tumevileta. Tunaomba kutoka ndani ya mioyo yetu, tunaomba mvipokee. Na kwa sababu tupo na mwakilishi wa serikali, Bwana apewe sifa, ili tuweze kupata picha nzuri. Kwa niaba, nadhani anapokea kwa sababu ametumwa na serikali kwa ajili ya mwakilishi. Tunaomba mama yetu mpenzi, naomba ukubali kupokea hivi vitu ambavyo waimbaji hawa unawaona wamevikusanya, wamevileta kwa ajili ya wazee, kwamba wavitumie vile ambavyo Mungu amekusudia. Kwa hiyo tunaomba upokee.
Naomba mpe nani mmoja mzigo mmoja kwa niaba ya vyote. Ngoja.
Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, bila shaka umeweza kushuhudia mambo mazuri ambayo waimbaji wa Injili Tanzania wamefanya siku hii ya leo. Umeweza kuona baadhi ya vitu ambavyo wameviwasilisha kwa wazee wenye uhitaji hapa kijiji cha Nungwi Kigamboni. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania, subscribe YouTube channel yetu BMTV Tanzania, na pia vile vile unaweza kututembelea katika peji zetu za kijamii Instagram, Facebook na Twitter @BMTV Tanzania. Tunakuwa tunaenda sambamba kabisa hivyo. Mimi sina la ziada, jina langu naitwa Alatupela Sahwi. Mpaka wakati mwingine, endelea kuwa na sisi BMTV Tanzania.